Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Batuli Actress pamoja na rafiki yake wa karibu Sengo Matilda. Bwana, mambo yamezidi kupamba moto huko katika mitandao ya kijamii, na inavyosemekana wawili hawa wameibiana bwana. Kwa mujibu wa watu hao wa karibu ambavyo wanasema ni kwamba wameibiana bwana, lakini kwa mujibu wa Batuli hajaweka wazi ameibiwa kitu gani, lakini amekuwa akisema kwamba rafiki yake wa karibu amemuibia na anamshtumu, anasema mwanamke gani unakuwa mwizi, mwanamke ujiheshimu, yani binti mrembo mzuri, lakini umekuwa na tabia ya wizi. Tabia mpaka lini sijui, ndio maana ukai na marafiki, umezidi wizi. Watu wakasema jamani, nini tena imekuwa hivi? Kwa hiyo nikasema si mbaya nije hapa tujadili kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kuona jambo hili limekaa vipi. Wengi tunamfahamu Batuli Actress ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa na rafiki yake yule mzazi mwenzake na Steve Nyerere, wengi tukimfahamu kwa jina la Sengo Matilda. Sasa Batuli kwa mujibu wake hajaweza kuweka wazi moja kwa moja kwamba Sengo ndo kamuibia, lakini Juma Lokole alikuja kutufafanulia akasema kwamba Sengo ndiye aliyemuibia Batuli. Ni vile tu Batuli hataki kumpoint moja kwa moja kwamba ni Sengo, kwa sababu Batuli anatumia neno BFF, ile best friend for life, rafiki wa karibu kabisa, umeona? Kwa Juma Lokole akasema msizunguke sana, anayesemwa hapa ni Sengo Matilda ndiye kamuibia Batuli. Juma kamuibia nini? Akasema amekuwa akimuibia vitu tofauti tofauti, lakini kamuibia bwana. Watu ndo wakasema he, mbona mambo yamekuwa mazito? Amemuibia vitu gani? Amemuibia dhahabu? Amemuibia almasi? Haya, wacha tuone. Kupitia Instagram page ya Batuli alianza kuposti vitu tofauti tofauti. Kwanza alijiposti picha yake akasema kwamba aibu, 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 shoga yangu, uzuri wote huo na umaarufu juu, unakuwa dada jambazi kweli? Afu akaandika tena, unawaza nini mpaka unafikia hatua ya kuiba? Mbona sitaki kuamini, ila vyangu vitakutokea puani. Umeniponza bebi. Akamtagi pale DJ Penny, akasema kwamba Penny umeniponza, nilikuambia mimi huyu dada mwizi sio mtu. Umeona? Umeona? Kwa kumbe Penny amemponza. Urafiki umekuwa kati ya Penny, Batuli na huyo mwizi. Ndio akamwambia kwamba Penny umeniponza, nilikwambia huyu mtu sio mtu mzuri, ni mwizi. Akamtagi pale Gea Habibu akasema dada Gea, nataka heka heka kesho nikamchafue mwizi wangu, hiyo fundisho kwa wengine. Watu wakasema mbona hili jambo limekuwa zito? Amekuibia kitu gani hicho kikubwa ambacho mpaka unahitaji Gea aje na kamera mpaka mwende mkarekodiane hatimaye uweze kumrusha katika vyombo vya habari? Basi watu wakawa wanasubiri kuona mwisho siku ile issue itakuwaje. So jana akaja akaposti pingu zile. Si unajua pingu zilivyo, akaposti zile pingu, watu wakasema mmefikia kupostiana pingu tena, nini kinaendelea? Hakuishia hapo, ameendelea kuposti vitu tofauti tofauti. Akaenda sasa Insta story akaanza kuandika, alafu punguza uongo, ujifunze ihsani, nimegombana na watu sababu yako, jifunze upendo kwa anayejitoa kwako. Akaweka ile hashtag ya BFF mwizi. Nyingine akaandika hivi, yani kuna watu wamebakiza kuiba kwenye nyumba za ibada tu, alafu akaweka ile hashtag ya BFF mwizi. It means kwamba amemuibia vitu. Umeona? Alafu amemfanya mtu wake wa karibu, amekuwa ni mtu ambaye ana hang naye, na ndio maana anatumia neno BFF kwa sababu watu wamekuwa wakiwaona akiwa karibu sana na nani? Na Sengo Matilda. Ndio maana hata alivyosema kwamba rafiki yake wa karibu amemuibia, watu wakasema kwamba da, nyie tena mmeanza kuibiana, mbona hata hamnogi? Ni watu ambao urafiki wenu ulikuwa umependeza, mlikuwa yani mnapendezana, imekuwaje tena mmeanza kuibiana? Story ikawa kubwa sana, kila mmoja akawa anasema mtoe, mrushe tumuone, mrushe, mtandaze, Bongo Movie mmezidi kuibiana. Watu wakaanza kusema ameibiana bwana, kwa sababu unajua watu wa Bongo Movie sijui nini vitu kaa hizo. Stories zikawa nyingi sana, kila mmoja akawa anazungumza lake. So kwa mujibu wa Juma Lokole akaja kutuambia sasa. So kwa mujibu wa kodi ya Juma Lokole akaposti hizo artwork za vimidoli fulani hivi vibonge vibonge, alafu akaandika wakurungwa wangu, jiji limevaa shanga za zambarau, yaani kumekucha, ushoga wa nazi kutegemea kafara, mimi siuwezi jamani. Alafu akaanza kuelezea msanii wa Bongo Movie wa kike na msanii mwenzie kutoka Bongo Movie, ushoga uliokolea kindakindaki, si ni yule dada yangu mzuri mzuri, alikuwa anamiliki mtiania mpya na sasa wameachana. Basi baada ya hapo ushoga wa kuvaliana na kushinda sehemu pambe, mara madili wasanii mambo mengi mji huu. Akaandika roho ya mtiania huyo inasemekana wamegombana na shoga yake huyo kisa mkono, mara dhahabu zinapotea, mara nguo na nywele zinapotea. Juma koma we, mke wa mtiania ndio mwenye kimkono. Umeona? Alafu akasema kwamba na sasa mambo yameanza kumwagika mjini, shoga nakafuta picha zote za shoga yake, chunguzeni kwanza kwenye akaunti zao. Akawa ameandika vile.
Akasema kwamba hapa alivyoandika msanii wa Bongo Movie na yule shoga yake msanii mwenzie wa Bongo Movie, ushoga uliokolea kindakindaki. Akasema si yule dada yangu mzuri mzuri, akimaanisha Batuli. Alafu na yule mwingine aliyekuwa akimmiliki mtiania mpya nani? Sengo Matilda. Kwamba ufahamu Sengo Matilda ni mzazi mwenzake na Steve Nyerere. Steve Nyerere si ndo ametia nia ya kugombea ubunge kule Iringa mjini? Umeona? Kwa hiyo ndio maana watu wakasema kwamba kumbe mke wa mtiania yule bonge. Kwa hiyo ndo ana mkono. Kwa mujibu wa Juma Lokole akasema kwamba amekuwa akipitia dhahabu, sijui mawigi ya bei yakiwekwa hapo, sijui pesa zikiwekwa mezani, Bishosti anapitia, kwa mujibu wa Juma Lokole. Like Batuli kwa yeye mwenyewe hajathibitisha kwamba Sengo ndiye kaiba, lakini watoa kodi wote wanasema ni Sengo Matilda, na urafiki wao ulikuwa urafiki wa kweli, lakini sasa hivi hakuna urafiki tena ambao unaendelea. Tayari Shosti ameshamuibia mwenzie na Batuli amesema anamuanika. Amemtagi pale Gea Habibu akatuletea ekaeka. Naona bado hawajaonana na Gea kwa sababu hatujaisikia ekaeka ya Batuli, lakini mambo yamekuwa mazito. Uvumilivu Batuli umemshinda. Ameendelea kupost huko kwenye Insta story yake, anamwambia hupendezi atakuwa mwizi, mwanamke mzuri hivyo unakuwa mwizi, aibu kubwa, sijui nini. Yani ameendelea kumshushia matusi. Alikuwa anaandika, halafu punguza uongo na ujifunze kuwa na hisani. Nimegombana na watu sababu yako, jifunze upendo kwa anayejitoa kwako. BFF mwizi wewe. Nyingine akaandika, yani kuna watu wamebakiza kuiba kwenye nyumba za ibada tu. BFF mwizi wewe. Anasema kwamba amegombana na watu kwa sababu yake. Unajua hata urafiki wao ulipoanza, watu wengi walikuwa wanasema kwamba urafiki gani kati ya Sengo na Batuli, kwa sababu wanasema kwamba eti Batuli waga akaagi na marafiki. Kuna watu pia walikuwa wanamtukana Batuli, wanasema kwamba amekuwa akai na marafiki. Batuli amewahi kuwa na urafiki na Wema Sepetu, tena walikuwa mashoga kabisa, lakini mwisho siku urafiki wao uliishia hivyo. Amekuwa na urafiki na watu tofauti tofauti. Hata juzi kati tulikuwa tunaona na urafiki na Hamisa Mobeto, mwisho wa siku hatujui urafiki wao ulikuwaje. Walikuwa kila kona unamuona na Hamisa, wameposti picha kwa pamoja, wameenda huko kwa pamoja. Nakumbuka hata kwenye msiba wa marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi walikuwa pamoja, wameongozana kwenye msiba wa Ruge wameongozana. Mwisho wa siku lakini kilichotokea hatujui ushoga wao uliishaje. Watu wanasema ushoga mboga, ushoga wa Bongo Movie. Mwisho siku huwa wanaishia kuibiana mabwana, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo katika hili ambalo Batuli ameweza kuliweka wazi kwamba shoga yake amemuibia, ingawa hajataka kummention ni nani, lakini kwa mujibu wa Juma Lokole ametuambia ni Sengo Matilda ndiye amemuibia Batuli. Watu wanajiuliza, Sengo na uzuri wote ule jamani, unakuwa mwizi au anakusingizia? Kwa sababu binti mrembo mzuri, jimwili lake la kujitupa hivi, kwa kumwangalia yule dada jamani, anakosa mtu wa kumhudumia, mtu wa maana. Sisi tunaambiwa kwamba alikuwa anamiliki mtiania wakaachana. Mtiania si ni Steve Nyerere. Sasa umwangalie Sengo kwa ule uzuri wake aliojaliwa, anakosa kabisa eti mtu wa maana wa kumnunulia dhahabu, anakosa mtu wa kumnunulia mavitu kama hayo ambao watu wanasema ameiba, lakini Batuli anasema ameibiwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazito. Watu wanasema mtoe, mtoe, au sema tu kweli mmeibiana bwana, unazunguka. Kwa mujibu wa watu wanasema nyinyi Bongo Movie, nyinyi story zenu waga ni kuibianaga tu mabwana. Ukute amekupiga kibuti, ulimtambulisha kwa shemeji, after kumtambulisha kwa shemeji mkazungumza vizuri, huyu ndo shemeji yako nini na nini, akaja akakuzunguka akamchukua mshemeji. Tunarudi pale kwa Gigy Money pamoja na Nandy, umeona kwamba alinizunguka kaenda kuchukua dili, umeona. Kwa hiyo mwisho siku mambo yamekuwa mazito. Batuli amekuwa akimwaga mpunga huko Instagram, hapatoshi, anaandika tu sasa hivi kila post anayoposti anaandika. Zingine ana turn off comment, watu wasiweze kucomment. Umeona? Kwa hiyo watu wanasubiri tuone mwisho wa siku itakuwaje. Sengo amekuwa akiposti picha sasa hivi, watu wanaenda kumuuliza eti kweli wewe ni mwizi? Eti ni kweli umemwibia Batuli bwanake? Eti umemwibia Batuli dhahabu zake? Sijui umemwibia Batuli almasi, sijui umemwibia Batuli hela. Watu wamekuwa wakimuuliza maswali kama hayo, lakini hakuna comment hata moja ambayo ameweza kuijibu kwa sababu atakuwa labda ameamua kukaa kimya. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje. Wengine wakasema labda ni kiki, wanaamua kutrendisha labda series zao. Watu wanasema hatuwezi kujua, wacha tuone kinachoendelea, lakini sidhani kama inaweza kuwa hivyo, kwa sababu kwa mujibu wa Batuli mpaka anamtagi Gea Habib aweze kwenda kumrekodi akielezea shoga yake amemuibia, basi issue ni kubwa. Mimi nili comment pale kwa Batuli nikamwambia usiwaze na Gea Habib, mimi nipo, tuonane, tujue, mzungumze hapa BORAMEDIA, watu tumjue kama ni mwizi ni nani nani, tujue eti. Nikamwambia mimi nataka niwe nipate hiyo exclusive, so tutampigia Batuli aweze kutufafanulia kwa undani zaidi, and then tutampigia Sengo tujue, je, ni kweli watu wanavyosema ni yeye ndo mwizi kwa mujibu wa Juma Lokole au anamsingizia? Basi tutaweza kuyafahamu mengi. Kubwa zaidi ni wewe tu kuweza kukaa na YouTube channel yetu ili uweze kuendelea kufahamu mengi ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao na sehemu tofauti tofauti. Umeshatia nia, watu sasa hivi wanakuambia ni msimu wa kutia nia. Haya, sisi tuwatie moyo tu na tuwatakie kila laheri watia nia wote waweze kufanikiwa katika mchakato wa kumpata kiongozi ambaye ataweza kwenda katika kinyang'anyiro cha uchaguzi ile Disemba mwaka 2020. Sema watia nia wamekuwa wengi kuliko wapiga kura. Mimi naitwa Fatma, bye bye.